Course bana, tuko na STANBAKORA, ni miongoni mwa wasanii ama watumbuizaji ambao walitumbuiza kwenye tamasha la Simba Day, na baada ya kukamilika kuna maneno mengi sana ambayo yaliibuka. Leo tuko naye hapa. Baza, mambo vipi?
Bwana poa poa ndugu yangu.
Uko fresh?
Mimi niko poa kabisa.
Bana, tuambie kwanza, cha kwanza reaction yako baada ya negative point kutoka baada ya kile ambacho mkifanya kwa siku ya Simba Day ilikuwaje?
Mi kwangu lolote ambalo linakuja liwe baya liwe zuri huwa nalipokea kwenye hali ya kawaida kwa sababu naamini Mungu ndo amepanga iwe hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa kawaida, na nisingependa kuendelea kuliongelea sana kwa sababu tayari tusha confess, basi maisha mengine yaendelee.
STANBAKORA, tunakufahamu wewe ni mtu wa vichekesho, mtu wa comedy sana. Unapoona mtu anakuattack moja kwa moja kwa maana jamaa amedharau dini, sio amefanyaje hivi, unafeel vipi? Ni kweli una kipi ambacho unakuwa unakiwaza sana?
Kila mtu kwenye jambo lolote ana upokeaji wake, lakini mi sidhani kama iko namna ambayo nilikashifu sana dini. Labda pengine mavazi, kuna mtu inawezekana yakawa amemgusa kwenye njia tofauti. Kwa pengine msalaba, kuna mtu inawezekana ikawa imemgusa kwenye njia tofauti. Kwa yoyote ambaye ilimgusa na ikamkwaza, basi mi naomba tena anisamehe.
Mtu umemwomba msamaha, kuna mtu ambaye alikuwa anahitaji afahamu idea ilikuwaje na kwa nini mliamua kufanya vile. Labda hebu uelezee kwanza watu wafahamu kile ambacho ulipanga kukifanya, labda wenyewe ndo wameelewa tofauti au wameelewa vibaya.
Mimi sipendi sana kulizungumzia hili kwa sababu kwa upande wangu naona tayari lilishapita. Kwa sipendi sana kulizungumzia, tuliachilia hapo kwa sababu lishatokea na lishapita. Yeah.
Unahisi ni bifu ama ni wanayanga? Kwa sababu tunafahamu miongoni mwa watu maarufu wa kwanza kuliposti hili jambo na wakalibua sana alikuwa ni Haji Manara. Haji Manara ana ugomvi na timu yenu ama ana ugomvi personal? Kipi hapo tukielewa?
Hili niliweke sawa. Kwanza kabisa kwenye lolote ambalo unafanya, wako watu ambao wataona uko sawa na wengine ambao wataona uko sawa. Kwenye kile ambacho tulikifanya, wako watu ambao tuligusa imani zao kwa dhati kabisa, sio, umeelewa? Na tuliwakosea. Kwa wale ambao tuligusa imani zao kwa dhati, watusamee. Ila kwa upande wa mtu kama Haji, mimi naweza nikazungumzia kwamba pengine labda aliangalia tamasha letu lilikuwa halina dosari, kwa sababu alitegemea labda hatutojaza, kuna kasoro yote itatokea. Kwa hiyo nadhani alichukulia ile kama pointi ya kututania, kuishabikia kwa sababu aliamini hii ndio sehemu ambayo anaweza kuwapiga hao. Yes.
Okay, lakini Stani, pia tukirudi katika upande wa kazi, imesambaa baadhi ya comment kama watu wanasema wasanii wa Bongo Flava au tuseme wasanii wa Bongo wanakosa ubunifu mzuri unaoeleweka. Yaani mmekuwa hafifu sana katika swala la ubunifu.
Bwana, kila mtu unajua anaongea la kwake, lakini kila huyu atakuja atakwambia umefanya kitu kizuri, huyu atakuja atakwambia hivi. Yote tunayapokea. Kwa hiyo yeye ambaye amezungumza hivyo ameona, basi mtazamo wake tumwache na mtazamo wake. Na yule ambaye anaona tumefanya vizuri, basi mtazamo wake tumwache na mtazamo wake. Yeah.
Stani, umekuwa ni mtu wa karibu sana wa Harmonize Konde Boy. Na hivi jana hapa limetokea close friend wa Konde Boy.
Sema close friend. Wa Harmonize.
Ni nani wako?
Eh?
Ni close friend.
Ni nani?
Close friend wa Harmonize.
Jana imetokea kidogo baadhi ya comments baada ya Romy Jons kuposti kitu kumshauri kaka yake Diamond kuhusiana na namna ya kumanage wasanii, ikiwezekana aachane nao kabisa. Na Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao walitoka pale na wewe uko naye karibu sana. Kwa maelezo yake Diamond kuonekana amecomplain na kulalamika kwamba imefikia muda anaona bora aache kumanage wasanii. Unafikiri ni kweli wasanii ambao amewasaidia nyuma wanamkosea heshima au Harmonize anamkosea heshima na wengine, au unaweza kumshauri kwa upande upi kuhusiana na hilo?
Kumshauri nani sasa?
Diamond ambaye analalamika kama hawa wasanii, mmoja wa wasanii aliomanage ni close friend wako, kuwa wanamkosea heshima. Baada ya hapo, unafikiri kwa hiki ambacho Harmonize anakifanya na watu wanavyomshindanisha naye, ni kweli Harmonize anamkosea heshima Diamond au ni vile ambavyo Diamond yeye anaumia tu kutoka kwa hawa wasanii?
Brother, mimi kwanza siwezi kumshauri mtu kwa sababu kumsaidia mtu ni moyo. Yaani ni moyo. Yaani mimi hata nikushauri wewe msaidie mtu fulani, kama moyo wako hauhitaji huwezi kufanya hivyo. Na ile kuna wakati ile ilikuwa kuna kumsaidia mtu, lakini pia ilikuwa kama kuna namna biashara ipo, kwa sababu naye kuna kitu ambacho alikuwa anakipata. Mimi natamani kuna siku ifike, nadhani watu pia kama hawajamjua vizuri Harmonize, kila mtu anamdefine kivyake, lakini sisemi kwa sababu mwanangu, lakini ni mtu poa sana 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 sana, na hakuna siku ambayo umesema eti Harmonize ameamua mimi nataka kushindana na Diamond. Hakuna siku hiyo. Mimi namjua vizuri, sio, umeelewa?
Watu tu ndo wanaamua kuziweka hizo, labda sijui kwa upande wake, labda yeye Diamond, lakini mi kwa Harmonize ambaye namfahamu hamna kitu kama hicho. Alafu yani naonaga tofauti na watu wanapomzungumzia, tofauti na watu wanapomsema, tofauti kwa sababu mimi naishi naye anytime, niko naye, ananipigia muda wote, nampigia muda wote, tuna chat yani almost kila siku karibu lazima tuwasiliane. Itapita siku moja, yani muda mwingine mpaka oya brother, uko wapi? Ah, mbona huji homu vipi, si nini? Yani hivyo. Kwa hiyo namjua vizuri, sio mtu ambavyo kama watu wanavyosema, yani hayuko hivyo kabisa Harmonize. Harmonize mtu poa sana.
Na huu utu wake poa ndo kitu kilipelekea kamsaidia Kizz Daniel, au ulikuwa wana mahusiano before ya hapa ya ukaribu?
Sina uhakika na hilo kwa sababu mi wakati anatokea sikuwa naye na sikumuuliza, japo siku ya pili baada ya lile tukio alinipigia simu tu akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko na rekodi. Ah, basi poa, basi baadaye tuonane, lakini hatukufanikiwa kuonana kwa sababu nilikuwa na ratiba nyingine.
Stani, hapo hapo kuna watu ambao wametoka na maneno mengine tofauti tofauti wakasema kwamba Harmonize hajafanya poa kwa sababu tunafahamu Kiza alichokifanya ni kwamba alikuwa amekosea kwa sababu hajatokea kwenye show na watu wamelipa hela zao, alafu Harmonize anaenda anamsaidia yule mtu. Kuna watu walitoka na hasira sana. Una kipi hapa kwenye cha kuongea wewe?
Unajua mara nyingi tunasema mtu wa kuhukumu sio binadamu. Iko namna kabisa Kizz Daniel alikosea, hilo alikwepeki, lakini amepelekwa kwenye sheria. Kwenye sheria kule kuna dhamana. Nadhani pengine ndio kitu ambacho labda inawezekana alikifanya Harmonize. Lakini ukiachana na hiyo, wa Nigeria waliona lile tukio la Kizz Daniel kukamatwa. Mimi najua kabisa kwenye mtazamo mwingine lazima waseme hey, ina maana Harmonize yupo kule afu wao, yani unajua Harmonize ni mkubwa sana. Ina maana Harmonize yupo kule alishafanya ngoma na Burna Boy na nini, mbona huyu jamaa mkubwa anashindwa kumpa msaada ndugu yetu? Kwa hiyo nadhani pia naye amefanya utu, kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano akakaa akafanya nini na asitokee chochote, japo kiupande mwingine kikazi kwake nadhani isingekuwa vizuri, lakini Harmonize ni mtu ambaye ana huruma sana, yani sana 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 sana.
Stani, huoni kama anatengeneza mipaka sasa na wale watu ambao walitoa kiingilio chao alafu unaenda unamsaidia yule mtoto? Kwa sababu tuliona kuna watu walikuwa wanarusha paka machupa kwenye stage, wale watu wana feel vipi?
Sasa huwezi kuamini, lengo la kumsaidia yeye halikuwa kwamba eti yule Kizz Daniel atoke aondoke, na yeye mwenyewe alimuelewesha, bwana wa Bongo hapa lazima urudie ufanye tukio hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mwisho wa siku nadhani umeona Kizz Daniel anarudia show Ijumaa. Kwa hiyo haikuwa, yani ingekuwa Kizz Daniel katolewa na Harmonize afu katoka kaondoka, kiukweli hapo hata mimi Harmonize ningeona kakosea. Lakini mtu anaendelea na mtanange hapo Ijumaa, iko sawa.
Harmonize ni close friend wako kama ulivyosema, na tutegemee ushikaji wenu unaishia kuwa ushikaji huu au kuna namna ambavyo kuna minufaiko ya kibiashara itafuata hapa mbele?
Mimi sitaki sana kulizungumzia hilo kwa sababu kuna, unajua kwenye urafiki kuna muda mnaweza mkawa marafiki mkawa mnakuwa yani mengi yanaendelea. Kwa hiyo unaweza kukuta tukasema bwana biashara ikawepo na isiwepo. Naweza kasema haipo na ikaja ikawepo. Kwa hiyo ila mimi ni mtu wangu wa karibu na sidhani kama urafiki wetu utavunjika, hauvunjiki.
Okay, Stani, tuna muda kidogo toka kutangazwa kwa meneja mpya wa Harmonize Kajala, mchumba wake inatambulika.
Mama Mjengo.
Kwako wewe Kajala ni meneja wa aina gani kwake? Maana ni muda mchache lakini sifa zimekuwa nyingi sana kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya kwa upande wake.
Yani brother, mi natamani, yani sister sijui jamani, mi natamani kuna siku nipate kamuda nizungumze japo ili uhusiano management ilivyokaa, lakini I'm sure nakwambia, yani Kajala ni mwanamke kabisa na nusu, yani kabisa na nusu, kwa sababu nataka nikupe mfano bora. Harmonize amebadilika sana. Harmonize kuna kipindi cha nyuma kidogo alikuwa ana drink alcohol, ameacha. Harmonize umeona kuna anywi kabisa, wallahi wa billahi nakwambia.
Harmonize anywe pombe siku hizi. Yaani imesambaa clip walikuwa sehemu ya bata hivi, wameonekana kama wote wana share vinywaji.
Mimi ndo nakwambia Harmonize hanywi sasa hivi. Na kama unakumbuka kuna kipindi fulani hivi alikuwa kaninepa, kilikuwa kibonge. Yaani mpaka kilikuwa kikivaa hivi vifungo kama vinataka kutatuka hivi akivaa suti.
Lakini kipindi kile kama alikuwa hayupo na Kajala.
Ndio hayupo na Kajala. Sasa karudia na Kajala, umeona alivyokuwa smooth. Yaani
Na wanaosema Harmonize anavuta bangi.
bwana wewe unasikiza maneno ya kijiweni? Nisikilize kwanza, mimi ndo nakuelekeza. Wewe ndio upo karibu na Harmonize. Mimi ndo nakuelekeza. Harmonize saizi karudi, kakaa kwenye muonekano sasa ule mzuri, ukimuona mtu anasema yes, huyu sasa msanii. Kwa hiyo hata juzi kati hapa tulikuwa kwenye show Singida. Tulipokuwa kwenye show Singida, unaona kabisa yani mtu hauendi tena kumwambia wewe time tayari. Yani Kajala alokuwa naye tayari yeye ile ni alarm tosha.
Kivipi yani?
Muda yani anaenda na muda. Yani hamna kuchelewa, atakuuliza vitu, atawauliza watu vitu vyote viko sawa, sijui nini na nini. Yani hivyo.
Kwa kuniambia toka Kajala aanze kummanage Harmonize sasa hivi mabadiliko makubwa yameonekana.
Yani sana mabadiliko makubwa sana. Sio kwamba eti namsifia kwa sababu eti sijui eti mshikaji wangu, no.
Shemeji.
Si shemeji sijui, hamna. Mimi nakwambia hata itokee japo kuachana hawawezi, ila hata itokee leo Kajala hayupo, bado ataendelea kuwa mwanamke bora.
Kuachana hawawezi.
Ah, wewe wanapendana wale mbwa. Wanapendana. Yaani kuna muda mpaka mimi nasema jamani, haya maisha lini? Utaona kafanya hichi, kafanya hichi, basi ukamlalia huyu, basi mimi roho inanisuzika.
Kuna namna ina kuinspire ila wewe.
Kiukweli mimi wanani inspire, sio muongo. Na suni nahisi naweza niamini kana kapo yangu.
Stani, kuna watu
Lakini ulikuwa na kapo yako hii. Hiyo kapo unaenda kuintroduce sasa hivi ni mpya au?
Ah, lile kapu la sikukuu
Sasa kuna watu ambao wanaamini kwamba Kajala ameenda kuchukua nafasi ya Mjerumani kwa sababu tunaamini siku hizi watu hawamuoni sana Mjerumani akiwa na Harmonize. Hili liko vipi? Hili biliweke wazi. Mjerumani ameachana na Konde ama yupo lakini amewekwa benchi?
Mimi kitu ambacho nakifahamu Mjerumani bado yupo. Kwa mengine hayo sitaki kuyaongelea sana, nadhani management inaweza kuyaongelea.
Lakini hamuoni akifanya kazi.
Ndio sitaki kuyaongelea hayo kwa sababu management yake hivyo. Mimi nitaongelea yale ambayo nayafahamu.
Okay, ukaribu sasa hivi wa Harmonize na Kajala bado katika masuala ya management, lakini pia imekuja comment kwamba Kajala ametaka kulinda nafasi yake, maana tunamjua Makonde kwa kubadilisha badilisha achelewage, ila Kajala yupo karibu kwa ajili ya kujilindia nafasi yake.
Yaani nafasi yake kivipi?
Ipoje kwa upande wa
Yani sijakuelewa swali lako.
mahusiano yake namaanisha?
Yaani yupo
Ganda sana ile akiwa Kigoma yuko naye, akiwa
si management ile nayo.
inabidi ampe nafasi kidogo enjoy.
Ah, mna ana enjoy. Tena mimi nakwambia, yani mimi nakwambia. Sijui hata nisemeje, lakini Kajala ana mchango mkubwa wa mabadiliko ya Harmonize. Sana, yani Harmonize amechange sana.
Hivi ni kweli H Baba anamdai Harmonize au ni kiki tu?
H Baba naye yule mpumbavu naye anamdai H Baba. Unajua kuna muda lazima ushukuru. Eti mimi leo hii nianze kukaa sasa maiki mnasogeza sana mpaka narudi hivi jamani naumia. Rudisheni kidogo hivi.
Okay.
Yaani unajua kuna muda lazima kuna vitu vikitokea ushukuru. Kwa sababu ule ukaribu wa H Baba na Harmonize, H Baba alitakiwa nadhani ashukuru. Kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anasema anamfuatilia H Baba, anamjua H Baba, hakuna. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo ambalo yeye alitakiwa ashukuru. Kwa kuhusu H Baba kumdai Harmonize, hilo nakataa. Yaani hata niekewe kisu hapa, H Baba hawezi kumdai Harmonize.
Wanasema mbona kule hakuna pesa, kwa hiyo Chibaba ndio moja ya chanzo kukimbia kurudi kwa Diamond Platnumz.
Mimi nakwambia Mungu hakuna mtu ambaye anamchukia kama mnafiki. H Baba mnafiki. Yaani H Baba mnafiki. Afu usitegemee pesa ya mwanaume mwenzio, fanya kazi. Yaani fanya kazi, achana na pesa ya mwanaume mwenzio, fanya kazi. Ikitokea kakupa basi kakupa tu kwa ajili mshikaji wake mapenzi, lakini usitegemee kwamba ni lazima wewe unipe. Jamani. Basi yako wewe.
Hebu tuleke sawa hili jambo. Dulla Makabila na EFM, tunafahamu wewe na EFM ni watu ambao mko karibu sana, unafanya nao kazi. Kulitokea hapa misunderstanding nyingi sana. Watu wakasema kwamba inawezekana sasa hivi Dulla Makabila atawekwa benchi na EFM na vitu vingine kama hivyo. Unadhani Dulla Makabila ni kipi ambacho anahisi hatendewi haki pale EFM?
Hilo atajibu yeye, lakini mimi na imani inamtendea haki, na kama ulimuona hata tamasha la Lindi sikosei aliperform Dulla. Kwa pamoja na yote anafanya ujinga, mambo mengi. Dulla unajua anafanya ujinga mwingi sana. Mimi ni mwanangu lakini ana ujinga mwingi sana. Lakini pamoja na yote hayo, lakini uliona still aliperform. Kwa sidhani kama EFM kuna kitu ambacho haimtendei haki.
Yale maneno ambayo alikuwa anayaongea pale akasema si hivi na hivi na hivi, akapondea sana. Watu wa pale kazini EFM mlikuwa mnajisikia vipi au mlipanga kumfanyia nini Dulla Makabila?
Hakuna chochote ambacho kilipangwa kumfanya. Na ndio maana still ulimuona hata kwenye tamasha ameendelea kuperform. Mtu yote bwana akijichubua akili zake haziwagi sawa.
Haiko sawa ile.
Stani, performance ya Mwijaku kama kwa nafasi yake kwa upande wa Harmonize imekuwa muda mwingine kama ikileta comment fulani mbaya kwa mashabiki, lakini hata watu wa karibu wa Harmonize kwamba Mwijaku hatendi haki kwa namna moja au nyingine. Maana muda mwingine tunamuona yuko upande fulani ambapo hakuna maelewano mazuri na Harmonize. Muda mwingine anakuja kwa upande wa Harmonize pia amekuwa akisimama akitetea kama nafasi ya Harmonize. Wewe labda kwa kumuona Mwijaku ili analitendea haki ama kuna vitu ambavyo uvioni vipo sawa kwa
Unajua tusiishi maisha kama tupo gerezani. Kila mtu mwache afanye uhuru wake vile anavyojisikia. Mimi sidhani hata ukaribu wangu mimi na Harmonize anaweza akanizuia eti oya usiende sijui Wasafi.
Tusifanye nini? Mimi na washikaji kibao wako Wasafi pale. Na hata last time kuna interview nilifanya pale Wasafi pia na Diva. Kwa na bado ushikaji wetu still unauona unaendelea kuwepo. Hakuna chochote ambacho kinazuia. Kwa tusikane maisha yakawa magumu, sijui huyu akienda huko limekuwa tatizo, no. Kila mtu mwache afanye vile ambavyo anafikiria. Unafiki kama wa H Baba ndo mbaya.
Unafiki wa H Baba ndo mbaya, sio Mwijaku.
Unafiki wa H Baba. Mwijaku mimi naona kanyooka.
Okay, thank you.
Thank you.
Okay, poa.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.